Wa aslu lhazmi an tumsi wa tudhi wa rabbuka anka fi lhalati radhi. Shekhe atuambia asli ya mtu kutia bidii, asli ya mtu kuifunga masombo, antumsi ni kutolewa na yua, watudhi na kutokewa na yua, wa rabbuka anka fi lhalati radhi, na Mola wako akawa katika hali zote uko radhi nawe. Hiyo ndo hali yatakikana mwanadamu awe nayo. Asubuhi akiinuka, awe atamfuata mambo yapendao Mwenyezi Mungu, atafuata zile amri za Mwenyezi Mungu, ataepuka yale makatazo ya Mwenyezi Mungu. Wa antatadha bitakhliti rushdan, kisa atukulie badali kwa kutangamanisha mambo mema. Lau ametea, lau amefanya makosa, pale arudi kwa Mwenyezi Mungu, ende afanye mambo mema. Fa inna rushda, mambo maongofu, min khairi itiyadhi, ndio bora ya badali. Mtu akifanya mambo machafu pale pale akazingatia pale pale, atakafanye mambo mema, atoe sadakati, aswalie Mtume, aete istighfari. Wadaa anka alladhi yurdi wa yughwi, uwate yale mambo ambayo kwamba yenye kupoteza, mambo ambayo kwamba yenye kuangamiza. Wayurithu tula huznin wartimadhin, na mambo ambayo kwamba atakuletea huzni mrefu na kuwaka moto siku ya Kiyama. Uwate kila yambo ambayo kwamba jambo lile litakupekea mpaka likutie ndani ya moto wa Jahannam. Wa khudh billaili, twaa usiku, hadha nafsi, hadhi ya nafsi, usiku tukue ulale. Watrud anil ainaini, kisa ufukuze na macho yako mawili, mahbuba alghimadhi, ile yenye kupendekeza kufumbwa na mato. Usiku uinuke ulale katiti, kisa uinuke uswali swala za usiku. Fa inna alghafilina dhawi tawani, wale wenye ughafilika wenye utepetevu. Nadhairu lilbahaimi fi lghiyadhi, ni mfano wa hayawani walioko katika maboma wenye kulisha. Mwanadamu akawa yeye hatoinuka kuswali swala za usiku, hatosoma Qurani usiku, hatofanya ibada yoyote, yeye lake alipendalo ni kuingia ndani ya usingizi na kulala, haswa masiku kama haya, masiku ambayo kwamba ni matukufu, masiku ambayo kwamba watu watakawaete istighfari, masiku wataka watu wawe wakiswalia Mtume, wakisoma na Qurani, basi Mwenyezi Mungu atatupa baraka za masiku haya.